Kulingana na idadi ya Watanzania na ukubwa wa nchi yetu, madayosisi hayo 28 hayatoshi. Kama Uganda wenyewe ni kainchi kadogo kanaingia zaidi ya mara mbili, wana madayosisi karibu 40, na maana bado tunayo kazi kubwa ya kufanya. Bado tunayo kazi kubwa ya kufanya. Chukulia mkoa wa Manyara, mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro. Eneo lote hilo ni dayosisi moja. Nimetolea huo huo tu mfano. Unakuta dayosisi zingine ni wilaya moja dayosisi. Lakini unaweza ukakuta dayosisi nyingine ina wilaya 7. Mimi naongoza dayosisi yenye wilaya 7. Iko kwenye mikoa miwili, Simiyu na Shinyanga. Shinyanga ni wilaya 3, alafu Simiyu wilaya 4. Na hizo wilaya ni kubwa tu. Lakini unakuta kanisa Anglikana labda wilaya yenye kata 25 una parishi 2. Je, utasema injili bado haihitajiki? Kwa ndio maana tuna lengo la kuwa na mkakati, tujue kwamba kumbe hata lile agizo enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu bado linahitajika kwa kasi zaidi kwenye karne ya 21, kwa sababu bado maeneo mengine upagani ni mkubwa tu. Watu wanafikiria wale ambao walifikiwa na injili mapema, ukienda Magila labda unakuja Berega, Mvumi hiyo, Masasi pale, yaani unafikiri Ukristo umekuwa kama utamaduni, kwa sababu karibu wote ni kizazi wengine cha tano hata cha Ukristo. Kwa hiyo unaweza ukafikiri Tanzania iko hivyo, lakini sio kweli. Bado kuna uhitaji mkubwa kabisa kabisa wa kufanya injili ya kutii agizo, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hilo ni moja. Lakini hatua ya pili katika hilo, mkiwafundisha yote niliyowaamuru, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Hata wale Wakristo tulio nao kanisani, inawezekana kiwango chao cha uelewa wao wa neno la Mungu kiko chini. Kwa ndio hapo tunapoongelea namna ya kufanya wanafunzi, discipleship.